Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize siku ya jana akiwa na anaenjoy maisha na kula bata, yeye pamoja na mpenzi wake alikuwa akisikiliza ngoma ya kwake Alikiba. Alikuwa anasikiliza ngoma yake, ngoma ya Alikiba ambayo inaenda kwa jina la Utu. Nilifosi kujificha kumbe chaka langu liko hapa, si vitu kama vile sijui ni nini. Unajua kama zile. Aling'ang'ania kule kumbe chaka lake liko huku. Kwa anasema kwamba umebarikiwa utu na utulivu. Sawa sawa kabisa. Bonge la ngoma, ngoma moja makini sana ambayo inapendwa na watu wengi sana. Watu wengi wanaipenda sana hii ngoma, wengi sana. Sasa Harmonize akiwa anasikiliza ngoma hiyo ya Utu, akaja akasema kwamba akamwandikia, akaandika kwenye page yake ya Instagram akimwomba Alikiba siku ya engagement yake Alikiba ndo aje aimbe hii ngoma kwenye engagement yake. Hatujui ni lini, kwa maana yake tutegemee kitu kikubwa kinakuja kutokea soon kwa Harmonize pamoja na mpenzi wake Brianna. Anasema kwamba siku ya engagement naomba my brother Alikiba aje aimbe ngoma hii ya Utu. Hebu tusikize kwanza hicho kipande kidogo ambacho kaweza kuposti Harmonize, alafu tuone pia aliandika nini hapa kwenye page yake Instagram Harmonize, na maoni ya watu wasema nini baada ya kumwomba Alikiba ndo aje kuwa aimbe siku ya engagement yake pamoja na Brianna. Je, Alikiba atakubali au itakaaje au imekaaje hii? Unajua zile kwa sababu Alikiba naye pia ni mtu fulani special, unampa shilingi ngapi? Labda tu aje tu kama vile kusupport kama company mtu kama vile.
Feeling that I'm feeling. Picture life with you
Sana, you know that
for you.
I'll die for you.
Oh, sweetheart, life with you so sweet.
So
I know you know that.
yeah.
Nakupenda sana, you know that. Kwenye dunia, oh my love.
Kama utaangalia video, Harmonize akaja akasema kwamba, akaja akaandika na kusema kwamba someone tell the legend, kwamba mtu mmoja mwambie legend Alikiba he must sing at my engagement night. This is dope music. Naomba basi aje aimbe siku yangu ya engagement, usiku wa engagement. Hii ngoma ni hatari sana, nimeelewa mno. Mtu mmoja mwambie Alikiba, legend King Kiba, he must sing at my engagement night. This is dope music. Naielewa sana. Huyo ni Harmonize akimwomba Alikiba kusema this one is so pure music, so deep in this one. I'm so deep in this one. Konde Boy, kwamba hii ngoma hii akisikiliza ya Alikiba Utu, anasema I say so pure music. Nimeipenda sana. Akasema I'm so deep with this music. Ameielewa sana hii ngoma ya kwake Alikiba Utu, na anasema kwamba Harmonize anamuomba siku ya engagement Alikiba aje aimbe. Je, Alikiba ataimba? Atakuja? Baada ya kusema hivyo, akasema kwamba kwa kiburi cha Kiba kabisa aje amwimbie Harmonize. Labda sio Alikiba, labda ni mtu mwingine. Wasema kwamba sema hii kidude ni hatari sana. Hii ngoma Alikiba aliua sana. Wasema kwamba King Kiba ataenda kweli? Wasema akija anaenda kunya kwenye lile sanamu la posta. Akija Alikiba kwenye engagement yako, naenda kunya kwenye lile sanamu la posta. Nakwambia Alikiba hawezi kuja. Hata mpa mamilioni yule hawezi kuja. Wasema kwamba kabisa Alikiba hawezi kuja kwenye show ya Harmonize. Tena kizembe hivyo. Wasema kwamba Huruma ametoa ngoma imefunikwa na Zuchu, nao ameanza kiki za kijinga, maanza kumwongelea Alikiba. Wasema kwamba nakupenda sana, you know, nakupenda sana and you know that, nakupenda sana you know that. Yeah, na hakuna kipya kwenye dunia, oh my love, na ndo maana tamaa nazizuia, oh my love. Na tupo maelfu kwa mamia in this world. Unajua zile, hiyo ni ngoma moja hatari sana kwa jamaa kaweza kuandika mistari yake hapa lyrics, anasema kwamba nakupenda sana you know that, nakupenda sana you know that, na kuna kipya kwenye dunia, oh my love, my love, na ndo maana tamaa nazizuia, oh my love, na tupo maelfu kwa mamia. Okay, basi kama yote hii ili aongelewe tu, kanapenda sana kiki aka jamaa. Basi kwamba he must huyu ana command king. Wasa kwamba huyu si ilisemekana kalazimisha hadi picha, afu tena leo hii bado anataka Amwambia Alikiba aje aimbe kwenye shughuli yake. Wanasema hivi Shobo was, if Shobo was a person basi angekuwa ni Harmonize. Wanasema kama subutu yake Kiba hawezi, bora muue. Alikiba hawezi kuja, bora muue. Lakini pia inategemea na jinsi utakavyo approach mwenyewe Alikiba, utakavyomuingilia, utakavyomwambia kwamba Alikiba samani, jinsi unavyomapproach mtu anaweza akarespond kweli positive na akaja kwenye shughuli yako. Kwa hiyo mimi sidhani kama Alikiba ana roho kwamba yani kiasi kwamba yani yeye kwamba hata ukimfika ukamwelezea shida yako hakusikilizi. Labda kama imebanana atakwambia bana, mimi na dharura hii na hii na hii, lakini kama kweli ni mtu ambaye yuko free, yupo tu hana issue yoyote, labda hana kazi yoyote, mkiongea vizuri anaweza kukubali na akaja kabisa, tukashangaa kwenye shughuli kweli akawepo. Wasa kwamba sema mwamba anamsupport sana King Kiba, tena kiroho safi sana, ila Kiba akija haki ya Mungu, akija kwenye shughuli yako haki ya Mungu nakopa mkopo benki alafu nakimbia nazo pesa zote. Yaani kwamba endapo Alikiba atakubali kwenda kwa Harmonize, basi yeye atakopa pesa benki afu akimbie nazo. Unasema huyu apunguze kujipendekeza au naye mpaka ablokiwe ndo ajue kwamba Alikiba hataki shobo. Wasema kwamba anacheka kama mazuri. Akija Alikiba na koroga simenti na kunywa, bora ikagandie tumboni na iniue kabisa. Alikiba hawezi kuja kwenye shughuli yako. Wasema Kiba huyu huyu unayemwongelea au unamwongelea Kiba gani? Anasema kwamba with the pride Alikiba kabisa. He could never, that's I can bet. Yani hicho kitu na bet kabisa na naweka pesa. Alikiba hawezi kuja. Wanasema kwamba mbona anahangaika sana kuumiza kuzima kiki ya Zuhura na Chibu. Wanasema kwamba anaanza dharau, yani Kiba ndo aje kukuimbia wewe kwenye shughuli yako. Wewe kama nani? Alikiba kabisa mtu mzima aje kuimbie wewe kwenye engagement yako. Harmonize like serious? Wanasema kwamba King Kiba anajua bwana anaimba hadi sio poa. Harmonize mwenyewe anakubali kwamba huyu jamani hatari. Wanasema kwamba yani huyu mambo yameshamzidia jamani, na wala hajali wala nini. Shida yake ametumia masti. Kwamba unajua kwa Alikiba pale Harmonize amesema kwamba must come to things sisi nini the night engagements ni vitu kama vile. Wanasema kwamba my favorite song ya muda wote ni hii. Wanasema kwamba huyu naye atablokiwa kama wenzake. Wanasema akija Alikiba kwenye shughuli yako Harmonize, mimi nitatembea uchi kutoka Mara, Musoma hadi Dar es Salaam Kinondoni. Wanasema kwamba tumbaku limeamua yake. Wanasema hii ni ngoma na nusu. Rest in peace English. Wanasema kwamba huyu kijana ataigiza. Wanasema kwamba dharau hizo jamani, kwa pesa gani ulizonazo kumuita Alikiba wetu? Acha dharau. Wanasema kwamba kavuta tayari huyu, anaanza kuandika mambo ya ajabu kwenye page yake Instagram. Umuite Alikiba wewe kwa kitu gani ulichonacho hasa? Wanasema haya mahusiano hata hayajachangamka wala hayana faida yote kwangu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata video zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.